Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
kwa mara nyingine namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuniwezesha kuwa pamoja nanyi katika sehemu kama hii tukufu kwa wakati kama huu, kwa mara ya pili baada ya kukutana miaka miwili iliyopita. Namuomba kama alivyotukutanisha tena hapa, tukutanishe peponi inshallah pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya juu kabisa ile al-Firdaus al-A'la, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh.
Amin ya rabbi amin. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin ya rabbi amin. Naam.
Kwa hakika ni furaha iliyonijaa wakati nafika nikiona jengo lipo tofauti kabisa na nilivyoliacha. Na hii kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Kanjali, ni kuonesha himma mlokuwa nayo na namna mnavyojitolea katika kuendeleza dini na katika kuhami bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na kuwa mnafata hatua walizozipitia mabibi wakubwa wa mwanzo kabisa kuanza Uislamu kama mama waumini Sayyida Khadija radhiallahu anha wa ardaha.
Muhammadur Rasulullah.
Na kutokamana na munasaba kama huo, nitapenda tusimame naye kwa yale madakika ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atatujalia kuwa pamoja inshallah katika kikao hichi cha leo. Tuone vipi Sayyida Khadija radhiallahu anha alikuwa na mchango mkubwa katika kuendeleza Uislamu, ili muone hichi mnachokifanya ni katika kufuata hatua zake. Bila shaka sote tunafahamu kuwa mtu wa kwanza kabisa kuingia katika Uislamu ni mama waumini Khadija radhiallahu anha wa ardaha. Mtu wa kwanza, sio mwanamke wa kwanza, ni mtu wa kwanza. Hata katika wanaume hakuna aliyemtangulia. Sayyida Khadija amesilimu kabla ya yote yule mwingine, amemtangulia hata Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu.
Naam.
Na tukisema mwanamume wa kwanza tunasema Sayyidina Abu Bakr, tukisema kijana wa kwanza tunasema Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Lakini wa kwanza kushinda wote, mtu wa kwanza alikuwa ni Nana Khadija, mama wa waumini radhiallahu anha wa ardaha. Kwa jina anajulikana kama Khadija bint Khuwailid ibn Abdul Asad al-Qurashia, ni Mkureshi kutoka katika mji wa Makka. Nyumba yake Bi Khadija ilikuwa ndio nyumba karibu zaidi na Al-Kaaba. Hakuna aliyekuwa na nyumba karibu zaidi na Al-Kaaba zaidi yake radhiallahu anha wa ardaha. Na sehemu yake ipo mpaka leo. Na kwa wale ambao kwamba wanaopeleka watu umra na haji, kama wanaijua wanawaonesha pahala ilipo. Utaona hata rangi yake ipo tofauti kwa zile marble ama tiles zinazowekwa nje, zinazowekwa chini, ipo rangi ya brown kiasi, na ipo karibu na mlango wa Marwa. Katika ibada inayofanywa Safa na Marwa, ukitoka katika mlango wa Marwa kuna sehemu ina vioo na sehemu ya kutawadha. Baada yake kidogo tu ipo sehemu kama hiyo ya nyumba ya Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha wa ardaha. Imejulikana katika tarehe yake hajawahi kunywa pombe, hajawahi kula haramu, hajawahi kuzini, hajawahi kusujudia sanamu, hata kabla ya risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kabla ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hajawahi kufanya uchafu wowote, mpaka jamii iliyokuwa inamzunguka, jamii ya kijahilia, jamii ya Kikureshi ilikuwa inamtambua kama at-tahira, msafi aliyekuwa tahara. Pamoja kuwa ni jamii iliyojaa shirki ndani ya kuabudu sanamu, pamoja ni kuwa jamii iliyojaa uchafu wa kiakhlaki. Mwanamke wa kijahilia akitaka kufanya uchafu alikuwa anaweka bendera katika mlango wa nyumba yake. Kwa hivyo mwanamume yoyote akiona ile bendera anaingia, hachagui yoyote yule. Kwa leo mimi nataka kufanya uchafu, lakini Sayyidatuna Khadija alijihifadhi. Jamii ya kijahilia ilikuwa inakunywa pombe kama maji, lakini Sayyidatuna Khadija hakuwahi kunywa pombe radhiallahu anha wa ardaha, wala hakuwahi kufanya miamala ya haramu, pamoja kuwa alikuwa ni mfanyibiashara mkubwa na ni milionea katika wanawake wa Makka. Bali baadhi ya maulama wanatuambia hata wanaume waliokuwa pale wafanyibiashara hawakufikia kiwango alichokuwa nacho Sayyida Khadija katika mali radhiallahu anha wa ardaha. Sasa wewe mwenyewe weka katika mizani at-tahira, aliyepambika na sifa ya tahara, kisha apatane na as-sadiqul amin. Mtume walikuwa wanamuita kabla ya utume mkweli mwaminifu. Inapompambana tahara na ukweli na uaminifu katika nyumba moja chini ya sakafu moja, kutatoka matunda gani? Kwa nini wasitoke kina Fatima Zahra radhiallahu anha wa ardaha? Kwa nini kusitoke matunda makubwa kama hayo? Na Sayyida Khadija radhiallahu anha hakumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia biashara alomfanyia. Mara nyingi tukielezewa sera tunaambiwa Sayyida Khadija alivutiwa na Mtume na kumpenda na kutaka awe mume wake baada ya kuona uaminifu wake katika biashara na kuona uhodari wake katika kuendesha biashara. Silo sababu kuu hilo, inaweza kuwa ni moja katika mambo yalomvutia, lakini kuna sababu ya kabla hiyo ambayo kwamba wanataja maulama wa tarikh na siyar, ukirudi ukisoma kiundani. Sayyida Khadija radhiallahu anha alimzidi Mtume kwa miaka mingapi? Nani ataniambia? Sayyida Khadija akiolewa na miaka mingapi? 40. Na Mtume alikuwa na miaka mingapi? 25. Ina maana amemzidi kwa miaka mingapi? 15. Ni mkubwa wake kwa miaka 15 radhiallahu anha wa ardaha. Na hili tayari ni somo kwa upande wake, ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kiigizo chema kwa waumini, twatakikana tumuige katika kila jambo, na huku Mwenyezi Mungu anatuambia kuwa hata katika kuoa bado mwatakikana mumuige Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa namna mwanamume atakayooa hatotoka nje ya njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hivyo Mtume ameoa mkubwa wake kiumri, lakini ameoa mdogo wake kiumri kama Saida Aisha radhiallahu anha. Vile vile ameoa rika lake age mate, ambao kwamba wako sawa kiumri. Mtume sallallahu alaihi wasallama ameoa wanawake wanaozaa, ameoa wasiozaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa wanawake tayari wana watoto kutoka kwa waume zao. Ameoa vile vile wanawake ambao kwamba hawakuruzukiwa watoto kutoka kwa waume zao. Mtume ameoa wanawake warefu kama kina Ummu Salama na wapana. Ameoa vile vile wembamba kama kina Safia radhiallahu anha. Ameoa kwa Makureshi kama kina Sayyidatuna Aisha. Ameoa kwa Makoptic kutoka Masri, mamake Ibrahim, Sayyidatuna Maria al-Qibtiyya. Ameoa kwa Mayahudi Safia bint al-Harith. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alikuwa na tanawu katika kuoa kwake. Ameoa kila sampuli, ili mimi na mwenzangu leo wanapokuja kuingia katika sunna ya ndoa, chochote watakachopatana nacho wawe wana kiigizo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia katika tarikhi utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameposa wanawake 30. Hii inaweza kuwa ni jipya kwa wengine. Wanawake 30 Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaposa. Ikafungwa nikaha na wanawake 15. 15 hazikufaulu. Kukafungwa nikaha na wanawake wangapi? 15. Taibu, hili laweza kushtua. Sisi tunajua kuwa wake za Mtume walifika 11.
Mbona shekhe unatuambia alifunga nikaha na 15, aliyokutana nao katika nyumba ya ndoa ndio 11, lakini alofunga nikaha nao ni 10 na katika 15 hao tofauti ni wanne, sio? 11 amekutana nao katika nyumba ya ndoa. Hawa kuna yule ambaye kwamba aliwachwa kabla ya kukutana naye katika ndoa. Anaingia Mtume nyumbani, mwanamke anamwambia a'udhu billahi mink, najikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na wewe. Mtume akashangaa, huyu hivi atakuwa ni mama wa waumini, nyumba inayoteremka wahi, aingie mwanamke sampuli hii, hafai kuwa mke wangu. Mtume akamtaliki. Na hii ilikuwa ni njama ya baadhi ya wanawake, walimfundisha wakamwambia, ukitaka Mtume afurahi, akiingia tu ndani ya nyumba yako wewe sema a'udhu billahi min. Kumbe wanamtia katika shimo na mtego wa talaka. Dihya al-Kalbi, sahaba ambaye kwamba malaika alikuwa akija kwa sura yake, alikuwa na ukhti yake ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ilipofungwa nikaha akaenda kupewa bishara, ushakuwa mke wa Mtume, alifariki kwa furaha. Kwa hivyo kuna waloachwa kabla na kuna walofariki kabla. Alokutana nao ni 11 kwa tanao, kwa namna mbalimbali ambazo kwamba tunaziona. Kwa hivyo leo mtu akiposa kisha posa ile isifaulu, anajua mimi nina kiigizo kwa Mtume. Mtume aliwahi kuposa na haikufaulu. Leo mtu akifiliwa na mke katika maisha yake, anajua Mtume alifiliwa na wake katika maisha yake. Leo mtu akienda akapata mke kisha kwa bahati isiyokuwa nzuri hakuruzukiwa watoto, anajua kuwa Mtume alikuwa na wake ambao kwamba hawakuruzukiwa watoto. Na namna hiyo wewe iweke katika njia utakayoiweka. Mtume swalla salama ana njia ndani yake. Kwa hivyo Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha alikuwa amemzidi Mtume idadi ndogo kabisa, minimum ilikuwa ni miaka 15. Baadhi ya maulama wanasema amemzidi Mtume kwa miaka 20. Kwa hivyo wakati Mtume swalla sallam anamuoa Sayyida Khadija alikuwa na miaka 45, sio 40, kwa miaka 20. Kwa idadi yoyote ile itakayokuwa ni 15 ni 20, tunapata kujua kuwa Sayyida Khadija alikuwa ni mkubwa wa Mtume kwa miaka mingi. Wakati Sayyida Khadija akizaliwa ama akikulia, bado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hajazaliwa kamwe. Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha alikuwa na bin ammi yake ama kazini yake akijulikana kama Waraka ibn Naufal. Waraka alikuwa ni katika Al-Hunafa, pamoja na kuwa jamii ilikuwa ni ya kijahilia ikifanya shirki ikiabudu masanamu, lakini kulikuwa na watu wachache wanaohesabika, wengine wanasema ni 6, wengine wanasema ni 7, wakijulikana kama Hunafa. Hunafa ni watu ambao kwamba hawakuabudu masanamu. Wengine walishika risala ya unaswara ya Sayyiduna Isa, na wengine walibaki katika mila ya Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, lakini hawakufanya shirki. Mmoja wao ni Waraka ibn Naufal. Waraka alikuwa na ukhti yake anaitwa Ruqayya, Huyu Ruqayya alikuwa ni katika hawa hawa Hunafa, na alikuwa ni katika watu wenye ilmu ya kitabu, anajua mingi ambayo kwamba watu hawayajui. Kwa hivyo alikuwa akimwona babake Mtume Sayyiduna Abdullah, akimwona babake Mtume akiona nuru katika uso wake, akijua huyu amebeba mtoto katika mgongo wake ambaye kwamba ana shani adhimu, ambaye kwamba atakuja kuwa mtume. Washasoma wao katika kitabu kuwa zama zile ni zama za kudhihiri mtume wa mwisho. Kwa hivyo ile nuru akawa anaiona kwake, akawa ana hamu sana aolewe na Abdullah, yule mtoto awe ni riziki yake yeye, amzae yeye. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga vingine kabisa. Ilikuwa riziki ile izaliwe na Amina mamake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baadaye Ruqayya akimwona Abdullah hana ile nuru, akajua ishatoka, akapata habari ameoa. Akamfuata Bi Khadija kazini yake, binti ammi yake, akamwambia, mimi nilikuwa naitaka mimi hii nuru, lakini kwa sababu sikupata bakhti hii, ifatilie wewe huyu mtoto huyu aloingia katika tumbo la Amina, wewe bado umri wako mdogo, ifuatilie. Kwa hivyo maulama wanatuambia Saida Khadija radhiallahu anha akawa anamfuatilia Mtume kutoka ni mtoto amebebwa katika tumbo, hakumjua wakati wa biashara. Mapema sana amemfuatilia Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha mpaka kufika wakati wa biashara na kuwa karibu na yeye na kupata fursa ya kumjua zaidi uaminifu wake na ukweli wake. Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha ndipo pale akapeleka posa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ashapanga jambo kama hili. Siku zote tunasikia wazee wanatuambia ndoa inafungwa wapi? Mbinguni, sio na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tayari alikuwa ashaandaliwa. Ndipo pale mtu unajiuliza, kwa nini mwanamke mwenye uwezo, tajiri, mwenye mali mingi ndani ya jamii anajinyima starehe ya pombe, anajinyima starehe ya wanaume, anajinyima starehe mbalimbali? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amemwandaa kuja kuwa mke wa nyumba ya utumi. Si mwanamke yoyote anaingia katika nyumba ya utumi, ni yule ambaye kwamba amechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaandaliwa kwa ajili ya amana kama ile nzito ambayo kwamba ni kuwa katika nyumba kwa teremka wahi ndani yake. Huyu ndo Sayyidatuna Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha wa ardaha. Ulipokuwa unateremka wahi kwa mara ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika Ghar Hira, katika Jabalun Nur, amemjilia Sayyiduna Jibril alayhi salam, yakatokea yalotokea na sote tuyafahamu. Alikimbia wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aliteremka jabali akakimbia nyumbani kwa Sayyida Khadija. Hapo wewe jiulize swali, kwa nini Mtume asiende kwa ami yake? Kwa nini Mtume asiende kwa ndugu zake, binamu yake? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam asiende kwa marafiki zake? Nini sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda nyumbani wakati anatetema, wakati ana wasiwasi, wakati amepatwa na dhiki, amepambana na jambo zito katika maisha yake hajawahi kupambana nalo, anakimbia kwa mke wake Sayyidatuna Khadija? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia litaskunu ilaiha, ametuumbia wake ili tupate utulivu kwa wake kama wale. Ina maana mwanamume atakikana utulivu wake upate wapi? Nyumbani kwa wake zake. Sasa tujiulize leo, Je, waume zetu wanapata utulivu kwetu ama wakipatwa na dhiki wanakimbia maskani kwenye vibaraza na mikahawa? Je, wanatafuta marafiki? Je, wanatafuta watu wa nje ama wanakuja kwetu sisi? Hapo utajiuliza mwenyewe. Manake ima moto ukija nyumbani unautuliza ama unaumiminia mafuta unazidi kuwaka. Sasa ikiwa mtu amekuja tayari yeye anawaka moto, akifika nyumbani anapambana na presha nyingine zaidi, hawezi kuchegua nyumba, hawezi kukuchegua wewe kuja kupata utulivu kwako. Itakuwa siri aloiweka Mwenyezi Mungu litaskunu ilaiha hajaipata. Kwa hivyo hili ni somo kubwa tulichukua kutoka kwa Saida Khadija radhiallahu anha, ni kuwa tumhisishe yule mume kuwa utulivu wako uko wapi? Nyumbani. Wewe pambana na utakayopambana nayo, kwa sababu kutoka asubuhi mpaka jioni anaenda mbio na tutafutia riziki, sio? Amekuja nyumbani ndipo pale anapata utulivu kutoka kwetu, sio ndo mwanzo tunaanzisha matatizo na mashakil na mahisabu mapya. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anakimbia kwa Sayyidatuna Khadija, anamwambia zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni, nifinikeni nifinikeni. Saida Khadija radhiallahu anha alipoona ile hali, na kwa sababu ametoka katika familia ya Hunafa yenye kujua ilmu ya kitabu, alimchukua Mtume akampeleka kwa Waraka ibn Naufal, yule bin ammi yake tuliosema. Na hii ni kuonesha Saida Khadija alikuwa na ilmu, hakuwa mwanamke tu hivi hivi wa kawaida, bali alikuwa ni mwanamke msomi. Na hili ni somo lingine tunatakikana tulichukue, ni kuwa hii elimu si ya wanaume peke yake, hii elimu ni ya kila mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipotuambia talabul ilmi faridha ala kulli muslimin, kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu, hakusema kwa Muislamu wa kiume, kwa kila Muislamu, sawa ni Muislamu wa kiume ama ni Muislamu wa kike. Leo nusu ya elimu Anayejulikana kama nusu elimu Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, mama wa waumini, mwanamke. Maswahaba wakitoka wakienda kusoma kwake. Abu Sa'id al-Khudri, sahaba wa Mtume, asema tulikuwa tukipatwa na matatizo katika masaili ya elimu, tukirudi kwa Sayyida Aisha kwenda kumuuliza na tukipata jawabu, radhiallahu anha wa arda. Al-Imam Adh-Dhahabi, mwanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, anasema hajapatikana msomi katika umma kama huu kama Sayyida Aisha. Ameshinda wanaume na wanawake, hata katika wanaume hakuna aliyemfikia, radhiallahu anha wa ardaha. Kwa hivyo walisoma. Leo ukija ukiangalia university ya kwanza ulimwenguni, chuo kikuu cha kwanza ulimwenguni kimeanzishwa na mwanamke Fatima Al-Fihriya. Fatima Al-Fihriya kule Fas, pande za Morocco, Jamiatul Qarawiyin. Hata wazungu wenyewe wanatambua hilo. Ukirudi katika Guinness Book of Records utaona wanakuambia chuo kikuu cha kwanza. Wakati huo Europe haijui elimu. Chuo kikuu cha kwanza cha Europe kimeanza baada ya hicho kwa miaka 150. Wa kwanza alioanzisha chuo kikuu duniani hata si mwanamume, ni mwanamke, Fatima Al-Fihriya radhiyallahu anha wa ardaha. Kitabu sahihi baada ya Qur'ani ni kitabu cha al-Imam al-Bukhari, sahihi ya al-Imam al-Bukhari katika sunna na katika hadithi. Je, tunatambua kuwa nuskha ama kopi iliyokuwa sahihi zaidi ya Bukhari imepitia kwa mwanamke Karima al-Marwazia? Kopi sahihi zaidi ya Bukhari, kitabu sahihi baada ya Qur'ani, imepita kwa mwanamke mwanachuoni wa kike Karima al-Marwazia radhiyallahu anha. Aisha bintu Abdul Hadi al-Maqdisiyya, katika maulama wakubwa wa kike katika umma wa Kiislamu. Ibn Hajar al-Asqalani, mwanachuoni mkubwa wa hadithi, anasema nimesoma vitabu 70 kwake. Mwanachuoni wa kiume amesoma kwa mwanachuoni wa kike vitabu vingapi? 70. Na anasema alikuwa akikaa miezi 6 katika Baitul Maqdis kusomesha ilmu katika Masjidul Aqsa. Mwenyezi Mungu aukomboe, autoe katika mikono ya Mayahudi manajisi.
Amina.
Akikaa miezi 6 akisomesha. Ndipo pale unasikia maulama wakubwa kama al-Imam Suyuti anasema nilikuwa na mashekhe wa kike 42. Ukirudi kwa al-Imam Sam'ani anakwambia nilikuwa na mashekhe wa kike 69. Ukirudi kwa al-Imam Subki anakwambia nilikuwa na mashekhe wa kike 80. Tumeshtuka kwa idadi kubwa. Ibn Najjar katika maulama wa umma asema mashekhe walinisomesha mimi ni 1000, katika hao 400 ni wa kike. Maulama 400 wanawake wamemsomesha Ibn Najjar. Sasa mtu ambaye kwamba katika zama zake tayari kumepatikana maulama wa kike katika mji wake 400, hebu niambie kulikuwa na maulama kiasi gani wa kike? Kwa hivyo ikiwa kuna mapungufu ni sisi wenyewe pengine hatutaki kusoma, lakini Uislamu haujamzuia mwanamke kusoma. Kwa hivyo Sayyida Khadija radhiallahu anha alikuwa na ilmu, ndio maana akamchukua Mtume akampeleka kwa Waraka ibnu An-Nawfal. Na Waraka alipofika kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwelezea yaliyotokea kule katika Ghar Hira, akamwambia huyu ni yule malaika alojilia mitume waliokuwa kabla yako, tayari ana ilmu ya kitabu. Akamwambia na mimi nikipata risala yako, yani nikiwahi wakati utatumilizwa, nitakuwa ni mwenye kukuamini na kukuhami. Sayyida Khadija radhiallahu anha alijitolea kwa hali na mali katika kunusuru Uislamu, hakuwa nyuma kabisa. Na hapa somo lingine tulipate, dori yako katika jamii, wewe kama mwanamama, kama mwanamke, usiwe nyuma ukasema hii ni kazi ya wanaume. La, hili jengo leo limesimama kwa kupitia nani? Wanaume ama kina nyinyi? Mmeweza kulisimamisha, sio? Na kama mnavyoweza kusimamisha hili, mnaweza kusimamisha mengi mengine, sawa ni majengo ya kihisia ama majengo ya kimaanawia. Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha alitoa mali yake katika kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhami Uislamu. Maswahaba walipofungiwa katika Shi'b pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawana chakula. Sayyida Khadija ndo alikuwa akiwalisha. Mpaka kukosa chakula walikuwa wakila majani ya miti na nyasi, radhiallahu anhu. Watu wamepitia jamaa. Hii la ilaha illallah sisi tumeletewa katika sahani ya dhahabu, tumepata iko tayari, tuichezea. Lakini watu wamepigwa, Watu wakapasuliwa, watu wakachomwa, watu wakaburutwa katika jangwa wakati wa jua kali, watu wakaekewa mawe mazito katika vifua vyao na matumbo yao, watu walikalishwa na njaa mpaka wakala majani ya miti yakiwa mabichi. Yote hayo wamepitia sahaba ili mimi na wewe tuipate la ilaha illallah, itufikie ikiwa tayari. Mbona tuichezea leo? Kwa hivyo Saida Khadija akajitolea kwa mali yake, akajitolea kwa nafsi yake katika kuhami Uislamu na katika kumhami na kumhifadhi Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Pamoja na mali mingi alokuwa nayo aliyatoa mpaka yakaisha, kama wanavyosema maulama, yalimalizika kabisa, kwa sababu watu wamefungwa miaka mitatu, hawaruhusiwi kununua, hawaruhusiwi kuuza, hawaruhusiwi kutoka, wamefungiwa katika sehemu kama ile. Anayewatazama ni Saida Khadija radhiyallahu anha wa arda. Na hapa unapata hikma kwa nini Mwenyezi Mungu akamchagulia Mtume sallallahu alaihi wasallama mke wa kwanza kuwa Saida Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha wa arda. Na sasa ndio unapata kujua daraja yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kamula minar rijali kathir, wamekamilika wengi katika wanaume, waliofika daraja ya ukamilifu katika wanaume idadi yao ni kubwa. Kisha akasema walam yakmul minan nisai illa arba, hawajakamilika ama hawajafika daraja ya ukamilifu katika wanawake isipokuwa ngapi? Wanne. Wa kwanza Asia binti Muzahim ambaye kwamba ni mke wa Firauni laanatullahi alayhi. Wa pili Maryam al-Adhra ambaye kwamba ni mamake Sayyiduna Isa alayhi assalam. Watatu ni Khadija al-Kubra mama wa waumini radhiallahu anha. Wa nne ni binti ya Mtume Fatima Zahra radhiallahu anha wa arda. Hawa wanawake wanne ndio wamefika daraja nini? Ya kamal. Kwa hivyo mmoja ni Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha, na kile alichokitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwandalia habari kubwa. Amekuja Jibril alayhi salam kwa Mtume siku hiyo. Sayyida Khadija amebeba chombo cha chakula na kuja nacho. Mtume Sayyidina Jibril alayhi salam akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, Khadija yule anakuja, akriha minni wa min Allahi salam, mtolee salamu kutoka kwangu na kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Nani mwingine alioletewa salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Mwanamke anafika daraja mpaka kuletewa salamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikupe picha ilikuwa ni mwanamke sampuli gani? Mpe salamu kutoka kwa kwangu na kutoka kwa Allah. Kisha akamwambia wabashirha bibaitin fil janna, na umpe bishara ya nyumba katika pepo.
Allahu akbar.
Yani mtu bado yuko duniani anatembea humu, lakini tayari ashapewa bishara kuingia peponi na ashaandaliwa na nyumba katika pepo. Ambaye wabashirha bibaitin fil jannati min qasab la nasaba fiha wala wasab, mpe bishara ya nyumba katika pepo kutokamana na kasab, sampuli ya magongo ambayo kwamba inatumika katika kupamba majumba. La nasaba fiha wala wasab, hakuna dhiki katika nyumba kama hiyo. Na maulama wanatuambia Mwenyezi Mungu amempa nyumba yenye sifa hiyo kwa sababu yeye katika nyumba yake hakumpa dhiki Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa
Mtume katika nyumba Saida Khadija hakupata dhiki, hakupata shida, hakuona ukorofi Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Na Mwenyezi Mungu akampa jaza hiyo hiyo, akamwambia mbashirie katika pepo nyumba ambayo kwamba haitokuwa na dhiki kabisa. Mtu anatembea katika ulimwengu tayari ashabashiriwa pepo, tayari ashaandaliwa nyumba katika pepo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Daraja kubwa alokuwa nayo radhiallahu anhu. Ndio unaona Sayyidina Rasulullah alikuwa anampenda kiwango cha juu sana, mahaba makubwa, mpaka akisema ruziqtu hubbaha, mimi nimeruzukiwa kumpenda Khadija. Yani kana kwamba anatuambia mahaba ya Khadija ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa anampenda mahaba kiajabu, mpaka Saida Aisha mama waumini akifanya wivu, akimwambia ajuzun shamta'u, hichi kibibi kilichozeeka hakina hata meno, kenye wekundu mtupu katika mdomo wake, meno yameanguka. Kad abdalaka Allahu khairan minha, Mwenyezi Mungu amekupa badali bora kushinda yeye. Yani akimaanisha yeye, mimi binti mdogo, Na meno yangu, umri mdogo mzuri na nini. Mwenyezi Mungu amekupa badali, wewe bado umkumbuka yule. Na hapo Saida Khadija ashafariki. Lakini angalia wivu wa Sayyidatuna Aisha mpaka baada ya kufariki Sayyida Khadija. Hii inatosha kukupa picha ni mahaba kiasi gani Mtume alikuwa anampenda. Kama hana wivu na mume wake hampendi. Mwanamke kama hana wivu na mume wake hampendi. Kwa hivyo Sayyida Khadija, Sayyida Aisha kuwa na wivu ni kwa sababu anampenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haikuwa chuki. Usije ukambiwa, kwa sababu kuna baadhi ya maneno hueneaenea kutoka kwa watu ambao kwamba wanamkosea heshima Sayyida Khadija, wakakwambia Sayyida Aisha, wakakwambia alikuwa na chuki na Sayyida Khadija. Hakuwa na chuki. Peleleza hadithi zote zilizokuja katika sunna za kueleza fadhila ya Sayyida Khadija, zote zimepokewa na Sayyida Aisha. Kama angekuwa na chuki na yeye asingetaja hadithi za Mtume zenye kujulisha fadhila ya Sayyida Khadija. Kwa hivyo hakuwa na chuki, bali alikuwa na nini? Na wivu kutokana na mahaba. Manake mara nyingine unabishwa mlango nyumbani, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allahumma Hala binta Khadija. Huyu ni Hala tu, si mwingine, mtoto wa Khadija. Kwa nini? Kwa sababu namna alivyokuwa anabisha mlango ni kama alivyokuwa akibisha mamake Khadija. Amehifadhi mpaka namna Khadija anavyobisha mlango. Hebu jiulizeni, kuna yule ambaye kwamba mume wake amehifadhi mbisho wake? Sayyidatuna Khadija amemzalia Mtume watoto sita. Amemzalia Al-Qasim, akamzalia Abdullah Al-Tahir, akamzalia Ruqayya, akamzalia Umm Kulthum, akamzalia Zainab, akamzalia na Fatima. Ndo mke pekee alomzalia Mtume watoto wengi. Na Maria alimzalia mmoja Ibrahim. Ndo watoto saba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hawa watoto wa Sayyidatuna Khadija kulikuwa na Zainab. Zainab kama ada, mamama huwapa zawadi watoto wao, hasa wakati wa kuolewa, akawapa dhahabu zao. Sayyidatuna Zainab alikuwa na mkufu wa dhahabu kutoka kwa mamake Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha. Mume wake alikuwa hajaslimu, Al-As. Aliposhikwa mateka Al-As, wakaambiwa watu walete mali ya kuwakomboa. Sayyida Zainab alitoa mkufu wake kumkomboa Al-As mume wake. Yale mali yalipokuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, mali mingi, sampuli tofauti tofauti, Mtume akauona ule mkufu radhiallahu anhu wa arda, ama sallallahu alaihi wasallam. Alipouona akasema, hadhihi qiladatu Khadija, huu ni mkufu wa Khadija, unaujua mimi. Habari hizo ni Madina. Sayyida Khadija ashafariki zaidi ya miaka 10 Makka. Yani Mtume anakumbuka mkufu wa mke wake baada ya kufariki kwa zaidi ya miaka 10. Waume zenu wanajua mikufu yenu? Akipambana nao nje za kusema huu ni mkufu wa mke wangu. Na hili si kosa lenu, ni kosa letu sisi kama wanaume. Kwa sababu mara nyingi tunasema tuna mambo mingi, mashughuli ya nje ni mingi, majukumu ni makubwa. Namna tutakavyokuwa na mambo, tutayafikia mambo aliyokuwa nayo Mtume, majukumu aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umma wote ulikuwa chini yake, yeye ndo kiongozi wa jeshi, yeye ndo imamu huku, yeye ndo mwalimu, majukumu yote aliyokuwa nayo, lakini ana wakati wa kuhifadhi mkufu wa mke wake. Ndio mahaba aliyokuwa nayo kwa Sayyida Khadija radhiallahu anha, akisema hadhihi qiladatu Khadija. Hata wakati wa fathu Makka, walipokuwa wanakwenda kuifitahi Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Makka, wanamuuliza utashukia wapi ya Rasulullah, utafika kwenye nyumba gani? Mtume akamwambia wa hal taraka lana aqilu min shay, hivi Aqil ametuachia kitu? Majumba yote ameyauza. Taib ya Rasulullah, utafikia wapi? Anasema insibu li khayma inda qabri Khadija, nendeni Hajun pale karibu na alipozikwa Khadija, mkaniwekee tent, niekeni khaima, mimi nitashukia pale.
Allahu akbar.
Ataka kuwa karibu na mke wake hata baada ya kufariki. Athari gani alomwachia? Hivi ni ukumbusho gani alomwachia katika akili yake mpaka kumkumbuka hata baada ya kufariki? Ambaye niekeni khaima karibu na sehemu aliozikwa Khadija radhiallahu anha. Mahaba makubwa alokuwa nayo Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kwa Khadija. Atakosa kufanya wivu Sayyida Aisha kweli? Radhiallahu anha. Sasa swali tuje tuulize, Je, kuna mahaba ndani ya nyumba zetu za ndoa? Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Mwenyezi Mungu asema akajalia kati yenu wanandoa mawadda na huruma, akajalia mahaba na huruma. Nyumba ya ndoa ambayo kwamba haina mahaba si nyumba ya ndoa hiyo, ni jela. Sasa maulama wanatuambia mwanamume ni jins na mwanamke ni jins, ni jinsia. Jins ni neno lenye herufi tatu, jim na nun na sin. Wasema zikiwa katika hali nzuri chini ya sakafu ya nyumba moja, kunapatikana nasj, kunapatikana muoano, watu wanapendana, wanashikana na kuwa kitu kimoja. Zile zile herufi tatu zimebadilika, eh? Lakini kukiwa kubaya inageuka inakuwa sijin, herufi tatu zile zile, kunakuwa jela, kunakuwa hakuna furaha yoyote katika nyumba ile, hakuna mawadda. Na ndio maana mara nyingi tunaambiwa ni muhimu sana kupatikana kujua tofauti za kimaumbile kati ya jinsia ya kiume na jinsia ya kike, ndo wajue namna gani wataamiliana, ndo kupatikane mapenzi katika nyumba kama ile. Kwa mfano, wanasema maulama wa ilmu nafs, mwanamke anapenda kwa kusikia na mwanamume anapenda kwa kuona. Tofauti kabisa. Mwanamume ataka apambiwe, mwanamume ataka avaliwe vizuri, eh? Na shida yenu kina mama, hamwendi saluni mpaka kukiwa na harusi, hamupaki hina mpaka kukiwa na harusi. Hakuna siku mtu atajitolea aseme lillahi, mimi leo naenda kujipamba kwa ajili ya mume wangu yuko nyumbani. Na yule anapenda kwa kuona. Unaona, amerudi kutoka kazini, atakamuone mke wake amevaa vizuri, anampata na dera lile lile alopika nalo. Alafu sasa na kinyume, mwanamke anapenda kwa kusikia. Haimaanishi mume asivae vizuri, asijipambe. La, anapenda pia uzuri. Sayyidina Abdullah ibn Abbas alikuwa akisema, inni la atazayyanu limraati kama uhibbu an tatazayyana li, mimi nampambia mke wangu kama ninavyopenda yeye anipambie mimi. Kwa hivyo mwanamume pia atakana awe msafi, awe mzuri, lakini zaidi mwanamke anapenda kwa nini? Anataka apate nyama ya ulimi, asikie maneno mazuri, ndo analolitaka. Sasa mwanamume akishakuwa bakhili wa maneno mazuri, hajui kutoa maneno mazuri. Na ajabu, saa ingine kwa mahawara nje aweza kutoa maneno mazuri, lakini kwa mkewe hawezi. Pengine wako miaka 20 katika ndoa, hajawahi kumwambia I love you. Hajawahi kumwambia nakupenda. Mwanamke apenda kulisikia hili, ataka alisikie kila dakika, sio kila siku. Anapenda kwa nini? Kwa kusikia. Mmoja katika wafalme, mke wake alikuwa mwembamba sana, kila kitamani atie mwili hawezi, anashindwa kila anachomlisha. Akamwita waziri wake. Waziri wake alikuwa na mke mwenye mwili mzuri. Akamwambia, unamlisha nini mke wako? Waziri akamwambia, namlisha nyama ya ulimi. Mfalme akaamrisha ng'ombe 100 zichinjwe, kukatwe ulimi, ziletwe nyumbani. Mke asile isipokuwa nyama ya ulimi. Akala kala kala, hakunona, hakutia mwili. Akamwita waziri wake, akamwambia, unanichezea? Amekula nyama ulimi huyu mpaka ameshiba, hajaongeza mwili. Akamwambia mfalme, nyama ulimi yani maneno mazuri, sio ulimi wa ng'ombe, ulimi wako wewe mwenyewe, umpe maneno mazuri. Sasa angalia maajabu, mke yuko nyumbani anapika, anampikia nani? Mumewe, sio? Kwa bahati mbaya amechomeka na sufuria, ama ameshika jiko limemchoma. Anakuja kwa mumewe, anamwambia, mume wangu nimechomeka nikiwa nakupikia. Amwambia, huo ni moto wa dunia, kuna na wa jahannam unakusubiri. La ilaha illa Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Hivi kweli kutakuwa na mahaba katika nyumba kama hii? Eh? Yaani badala umuombee aingie peponi, manake tumeambiwa udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Mwenyezi Mungu anasema ingieni peponi nyinyi na wake zenu, nyinyi na waume zenu. Sasa badala muombe kuingia peponi, anamwambia kuna na moto wa jahannam huko unakusubiri. Mmoja Amemsikia khatibu akitoa hii khutba akisoma aya hii, ingieni nyinyi peponi na wake zenu. Akawa mkali, akamwambia shekhe, yani dhiki hizi nizipate duniani na nikazipate peponi pia. Yani huyu huyu nilokuwa naye hapa ndo bado utakuwa naye huko. Kwa hivyo nyumba ya ndoa inahitajia nini? Mahaba, eh? Inahitajia mapenzi. Na katika kutaka kujua ama kupatikana mapenzi kama haya, ni muhimu kujua hizi tofauti za kimaumbile. Ukishamjua mwenzako anapenda kwa kuona, mpambie. Na yule akishajua mwenzake anapenda kwa kusikia, mara nyingine anakuwa kazini tu anainua simu, anamwambia mke wangu nakupenda, nimekumiss. Hatokasirika chochote. Badala yake kila akinunua simu, leo nipikie dagaa na ugali, mara sijui leo sijui uniandalie hichi na kile. La, mara nyingine anainua simu tu anamwambia maneno mazuri. Katika tofauti za kimaumbile kati ya mwanamume na mwanamke afwan, katika tofauti za kimaumbile ya mwanamume na mwanamke, wanasema mwanamke akili yake ama fikra yake ni dawarani, fikra dawarani, fikra ya mzunguko. Nini maana ya fikra ya mzunguko? Yani anaweza kufanya mambo kadhaa kwa wakati mmoja. Anaweza kuzungumza na simu, wakati huo huo kuna musalsal, kipindi anafuatilia katika TV, wakati huo huo anambadilisha mtoto nguo, wakati huo huo sufuria iko jikoni anapika. Yani mambo 10 kwa wakati mmoja mwanamke anaweza kufanya, mwanamume hawezi. Fikra tatabu'i, fikra ya mwanamume ni ya kufatana, lazima afanye jambo moja alimalize, aingie katika la pili alimalize. Sasa kila mmoja akimsoma mwenzake inasaidia sana hii. Kwa hivyo leo mwanamke anapokuja kumpata mume wake, kwa mfano anaangalia mpira katika TV, kuna jambo linamshughulisha, sio? Ama anazungumza kwa simu, kisha mke anakuja anamuongelesha, anamzungumzisha, mume anapandwa na hasira, unioni nazungumza na simu, huwezi nisubiria. Sasa mke akijua mume hawezi kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja, atamwacha amalize na simu kisha muongeleshe. Na mume akijua yeye mke anaweza, atafahamu, atajua hii ni hulka yake, ndivyo alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, hajakosea, isipokuwa atamwelekeza tu, bwana, sisi maumbile yetu si kama yenu, nyinyi mnaweza kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja, sisi hatuwezi. Kwa hivyo ukiniona nazungumza na simu, nipe muda nimalize kisha nizungumzishe. Unaona, kila mmoja amejua maumbile ya mwenzake. Lakini sasa kama hujui maumbile ya mwenzako, lazima fujo litapatikana, lazima vurugu litapatikana katika nyumba kama ile. Kwa hivyo Saida Khadija radhiallahu anha alikuwa anapendwa mahaba makubwa sana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam. Saida Khadija radhiallahu anha tumesema ametupa mfano mkubwa katika kujitolea katika mambo ya kijamii, na hapa tunapata somo kuwa mwanamke anaweza kuwa na mchango katika jamii, sawa katika upande wa elimu, sawa katika upande wa maendeleo, sawa ni katika upande wa ujenzi. Sayyidatuna Rufaida al-Aslamia, sahaba wa kike wa Mtume, ndio mwanzilishi wa hospitali ya kwanza Madina. Hospitali ya kwanza Madina haikuanzilishwa na mwanamume, imeanzilishwa na mwanamke Rufaida al-Aslamia, na ilikuwa ubavuni mwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndio aliombea, wekeni khaima hapo, wekeni tent hapa, Rufaida iwe ni hospitali yake. Na alipougua Saad ibn Muadh, sahaba mkubwa wa Mtume, Mtume aliwaambia mpelekeni kwa Rufaida akatibiwe. Hata maswahaba wa kiume wakubwa walikuwa wakitibiwa na Rufaida radhiallahu anha wa arda. Kwa hivyo mwanamke alikuwa na mchango wake katika Uislamu, katika jamii, upande wa elimu, katika kila upande. Msidharau nafsi zenu mkajiona hamuna nafasi katika jamii. La, kila mmoja ajue kuwa ana nafasi na ana mchango mkubwa na ana uwezo wa kuleta mabadiliko katika ulimwengu. Namalizia na nukta ya mwisho ili tuache nafasi ya maswali kama yatakuwepo. Sisi kama Ahlu Sunnati wal Jamaa katika fikhi tuna madhehebu manne. Kuna madhehebu ya Imam Abu Hanifa na madhehebu ya Imam Malik na madhehebu ya Imam Shafi na madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Hawa maimamu wanne, watatu walikuwa ni mapishi na project za mama zao.
Katika hawa wanne ukimtoa Abu Hanifa, Imam Malik babake alifariki akiwa ni mdogo. Imam Malik alikuwa anapenda kuimba, akimwambia mamake, mimi nataka kuwa mwimbaji mkubwa. Imam Malik yule ambaye kwamba ana wafuasi mamilioni ulimwenguni leo, eh? Mamake akamwambia la, wewe si wa kuimba. Akamwambia idhhab ila Rabia wa taallam minhu al-adaba qabla al-ilm, nenda kwa Rabia ukasome adabu kabla elimu. Wewe njia ya kushika ni hii ya elimu, sio ya nyimbo. Imam Malik ibn Anas akashika njia ile, akasoma mpaka akafika kiwango akaitwa Imamu Daril Hijra, ndo imamu wa Madina, hakuna anayempata katika Madina Mtume, hakuna mwenye ilmu kama yeye, mpaka wakawa wanasema la yufta wa Malik fil Madina, hakuna ruksa ya kutoa fatwa ikiwa Malik yuko Madina, maswali yote yapelekewe yeye, radhiallahu anhu warda. Wa pili al-Imamu Shafi'i radhiallahu anhu. Al-Imamu Shafi'i ni kutoka Gaza, kule kuna kupigwa saizi na Mwisraeli, Mwenyezi Mungu awanusuru. Mamake baada ya kufariki babake akiwa mdogo, mamake alimchukua Gaza akampeleka mpaka kwa Makka kwa Muslim Al-Khawlani, akamwambia nenda kasome kwake. Akamtoa pale akampeleka kwa Banu Hudhail katika makabila ya Kiarabu kumkuza katika lugha, mpaka Imam Shafi akawa ni hujja katika lugha. Akampeleka Madina ende akasome kwa Imam Malik. Mama huyu anazunguka nchi mbalimbali na miji mbalimbali kumpeleka mtoto wake mdogo akasome. Leo ukisikia Shafi ulimwengu mzima anatajwa na mamilioni ya watu wanafuata madhhabi yake, ilikuwa ni kazi ya nani? Mama. Kila anayeswali leo kwa kufuata fiqh ya Imam Shafi, Al-Imam Shafi ana fungu la thawabu kwa sababu ndo alivyomwelekeza, lakini na mama naye ana fungu la thawabu kwa sababu yeye ndio aliyemkuza katika lile. Sasa hebu jiulize, mamake Imam Shafi ana thawabu kiasi gani? Leo mamilioni ya watu ulimwenguni waliofaidika na ilmu ya Imam Shafi, na yeye ana thawabu kiasi gani anazipata? Al-Imam Ahmad ibn Hanbal hivyo hivyo, mamake ama babake amefariki akiwa mdogo, mamake ndo kamlea katika ilmu. Leo mamilioni ya watu wanafuata madhhabi ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Sasa ukiangalia robo tatu za fiqh ya Ahlus Sunna, mamilioni kwa mamilioni ya watu ambao kwamba wanafuata maimamu watatu, fadhila inarudi kwa mama zao. Kwa hivyo una nafasi kubwa katika jamii na una mchango mkubwa. Mwenyezi Mungu awahifadhi inshallah. Mwenyezi Mungu awabariki kwa utulivu wenu mliokuwa nao na kuja kusikiliza na kuitikia wito kwa wingi. Mwenyezi Mungu amimini na kuteremsha huruma na baraka na neema katika majumba yenu. Wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awaruzuku waume wa kheri. Wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awaruzuku watoto wa kheri. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awalipie, na kila mmoja ajua dhiki yake na haja yake. Mwenyezi Mungu awatimizie na wakidhie haja zenu nyote inshallah. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.